Kwema mzee baba.
Mwalimu, tumesikia kauli ya waziri mwenye dhamana ya michezo, baba yetu, kaka yetu Mheshimiwa Ndumbaro amezungumza kuhusiana na swala la kwenda kupokea wageni, lakini swala la kuvaa jezi. Mwalimu, hutakiwi kuvaa jezi ya National Ahly wala Kisugu hatakiwi kuvaa jezi ya Mamelodi Sundowns. Kauli hii unaizungumziaje?
Kwanza lazima tuweke kumbukumbu sawa. Inawezekana katika nchi watu wanapoteshwa sana. Hapa na document hapa.
Na leo mbeba tena.
Asika kama kawaida, unajua ugomvi wa lungu, wewe toa bunduki yani. Wewe huyu hii ni hii kwa mechi ya Yanga na TP Mazembe ilifanyika Juni tarehe 28 mwaka 2016. Huyu ni Mwakitalima. Huyu hapa. Mwakitalima, huyu ni Kisugu. Huyu ni Kisugu, huyu Mwakitalima. Hii waliwapokea TP Mazembe tarehe 27 pale katika uwanja wa International Airport. Mwakitalima akifika hapo, haikutosha hapo. Baada ya kupokea mashabiki wa Simba wakakodi magari, wakaja katika mechi ambao Manja alitangaza na taifa. Akasema mechi ya Yanga ya TP Mazembe ya Juni 28 2016 ni bure. Ndugu zetu kafika hatua wakatoka saa 11 asubuhi na mabasi yao na jezi za TP Mazembe hizi hapa. Wakaenda Benjamin Mkapa wakavunja geti, wakaingia uwanjani. Benchi mechi inafika saa 4, mashabiki wa Yanga ambao wametangaziwa bure wanakuta nafasi zote mashabiki wa Simba wameingia bure. Nyie mmesahau, mnakaa kimya, mnashinda kumwambia waziri kuwa wa kwanza katika nchi hii, watu wa shamba katika nchi hii kufanya mambo ya hovyo katika nchi hii ni Simba Sports Club na mashabiki wao hawa hapa. Na hii waandishi mchukue mkaiweke, kwa sababu mlikaa kimya. Kwa maana yake walianza kufanya upuuzi, na waziri anasisitizia, anawaambia Mamelodi wanavaa jezi ya njano. Nenda madukani sasa hivi, jezi za Mamelodi zote zimenunuliwa na mashabiki wa Simba. Na nyie waandishi mkafika hatua mkanunua na jezi mmevaa na mmeposti.
Wakina nani?
Sisi tena.
Kaka, sikiliza, tuheshimiane bwana. Rafiki yako unamjua na ameposti amevaa jezi ya Mamelodi.
Ah, mwalimu.
Ziloni umevaa jezi ya Mamelodi?
Mimi hapa.
Huyo kama Manchester.
Usiogope, usiogope rafiki yako.
Mimi sina. Mimi sina.
Mimi sitaki kumtaja kwa sababu ana vinasaba na Simba Sports Club. Lakini kama unataka video, wewe mzuri namba yangu nao, wewe namba yangu nao. Nitakutumia hiyo video, yupo amevaa.
Kwani zambi?
So, sasa ukiniambia dhambi kamuulize waziri. Kwa sababu waziri amekwambia usiunge mkono timu pinzani. Watu wa kwanza wa ovyo katika nchi ni Simba Sports Club. Na hii chukua zawadi nzuri, ukachukue, ukampe bosi wako
Nimpege Kisugu hapo.
Hii sasa akabandike geto.
Kisugu, ukampe bosi wako Saleh Jembe. Hajue katika nchi hii. Watu wa hovyo kabisa. Sasa waziri alikuwa anawaambia mashabiki wa Simba msivae mechi kati ya mabingwa bingwa wa African Football League na finalist wa CAF. Mechi ambayo itafanyika hiyo ni mechi ya wanaume. Msivae. Ndio ujumbe wa waziri amesema. Sasa wale vibaraka kina Jambia na takataka zingine ambao unaona mashabiki, wale mashabiki wa Yanga kwa kipindi kile walikuwa wanalipa deni baada ya upuuzi huo walikufanya mashabiki wa Simba.
Zile wanavaa mikindoki zile.
Sijui sijaona, lakini nimeona watu waliovaa, si ndio? Kwa wanalipa. Kwa watu wa kwanza wa shamba katika nchi hii, vibaraka mabeberu katika nchi hii ni mashabiki wa Simba Sports Club. Na hao hapa, usiogope, hii hapa. Hii hapa usiogope.
Huyu nani? Huyu mwenye kofia.
Huyu Kisugu, huyu Mwakitalima, huyu imefika hatua mashabiki wa Simba anakuja na lungu. Hamsasahau nyewe waandishi. Anakuja na lungu uwanjani kuja kuwapiga mashabiki ambao wanakosoa timu yao. Hamsasahau, mnakaa kimya, mnamuogopa. Huyu Mwakitalima na huyu Kisugu kwa ndo wa kwanza katika nchi hii. Kwa waziri anawaambia nyinyi acheni ushamba, acheni ulofa katika nchi hii. Timu mwanamume mmoja tu, Giant wa Afrika ni Yanga peke yake. Sasa hiyo maana yake wanapewa ujumbe. Sasa wewe kwa akili za kawaida, Simba wapenda jezi za njano na wamevaa jezi za njano, wamenunua zote za Mamelodi. So kama hapa kichwani si hamna kitu.
Kwa hiyo Simba na watavaa jezi za njano.
Katafute. So wamevaa, wamenunua. Nenda Kariakoo katafute. Katafute. Kafu wenyewe kwenye draw wameheshimu.